Billy Bia, I want to put myself in a disclaimer.
Put yourself in a disclaimer, bro.
Anything that I'm about to say and it should not be used as an affidavit in a court of law against me.
And not your thoughts. Court of law against you. So help you God.
So help me. So Dr. Sham Kumar Patel, that is a Muhindi.
Uh-uh. Daktari Shal?
Sham Kumar Patel ni Muhindi ambaye ni daktari wa mitishamba na ako na biashara kubwa ya kusaidia watu.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Anaishi wapi?
Muhindi huyu ako na biashara India, South Africa, Uganda na branch ya Kenya. Tuongelee ya branch ya Kenya.
So ana branches.
So ako na branches lakini headquarters ziko hapa Kenya, Syokimau.
Ah, ah, no.
Pale mahali unaishi wewe.
No.
So alijulikanaje Muhindi Daktari Patel?
Uh-huh.
Miti shamba. Picha inaonyesha pale akiwa kwa ofisi yake, miti shamba ziko pale, anakoroga 1 2 1 3.
No. Uh-huh.
Alijulikana baada ya kumsaidia mwanadada mmoja kumshika mwanaume wake mwenye alikuwa na ndoa ya kando.
Mm-hmm. Yaani mwanaume anayechepuka alishikwa na Daktari Patel.
Alishikwa Daktari Patel.
Mm-hmm.
Ameshakuja hapa Syokimau, anapeana services. Hapo ndo alikuwa very much popular.
Naam.
Akaenda akahojiwa pale kama ye Patel, akapeana profile ya yaani hawa Wahindi wako so daring mpaka wameanza kuchukua kazi zetu.
Yaani vitu vinafanywa waziwazi, bro.
My friend, wale waganga kutoka Zanzibar, your job is endangered. Your job is endangered because Dr. Patel is giving us services like from India.
Eh. Eh. Uh-huh.
He helps in lost jobs.
Ah, ah, no.
Wakati wa COVID, if you have lost my job, nitakuwa napeana namba yake baadaye hapa.
Uh-huh. Uh-huh.
Juu amejiadvertise. Ni ukweli. Hii si fununu. Dr. Sham Kumar Patel helps in lost jobs.
Uh-huh. Uh-huh.
Na imagine akiichapa hii advert kwa TV yeye mwenyewe.
Uh-huh.
Lost items, lost jobs or items, love, manpower.
Ah, ah. Manpower ndio gani?
Mimi nimekwama hapo kwa court cases.
Labor. Eh.
So Chief Justice Maraga, kuna kesi imemkumba ya Kwamboka.
Eh, kwa box.
Kwa box. So Chief Justice Maraga, unaweza saidika sana na hii dawa ya Daktari Patel.
Ili atoe kesi ipotee.
Hii kesi ya Kwamboka ipotee. Sasa Daktari Kumar Patel akihojiwa alikuwa anapeana kazi yake venye anafanya, anasema yeye ni mtu honest na kama dawa yake itamsaidia usimlipe.
Eh. Uh-huh. Naam. Uh-huh.
Huyo haumlipi kwanza, ifanye ndo ulipe.
Oh, so ifanye ndio ulipe.
Huyu mwanadada ilifanya, anasemekana kwamba alipewa dawa ya cream, akaambiwa aende aipake kwa sehemu zake za siri, alafu sasa ndio ashike bwanake.
Eish. Uh-huh. Uh-huh. Sehemu nyeti.
Waliposhika bwanake red handed, ndio akarudi kwa Daktari Patel akamlipa, akamwambia si mimi niliambia wewe.
Mhm. Naam. Akamlipa. Seriously?
So akihojiwa hapa alikuwa anaeleza job yake venye inafanya.
Eh.
So Dr. Patel ako na mtu wa mikono Mutiso.
Nani? Matiso, Matiso, Matiso.
Sina sio kibao.
Ni Syokimau, bro.
Matiso, Matiso.
Eh.
Nisiage hiyo dawa hapo ya green. Mimi nataka saidia Billy Mia.
Eh.
Billy Mia nataka kuongeza, unataka kuongeza.
Mimi.
So Muhindi amekaa chini, Mutiso ndo anafanya hizo kazi.
So Mutiso ni mtu wa mkono.
Mutiso ni mtu wa mkono. So Mutiso akaulizwa, Mutiso ni mtu yangu ya mkono.
Hey, na title yake ni gani? Eh. Eh.
He is also the translator.
Eh.
Yeye ndo nasaidia mimi translate vitu hapa ikiwa nimepata teja ambaye haelewi Kihindi, Hindi, Kiingereza chafu chafu.
Eh. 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 Eh.
Mutiso ananisaidia translation. So shida ni Mutiso, mtu akikujia translation, jina ya huyu Muhindi huwezi translate.
Eh. Eh. Eh.
Sababu jina yangu, my name is, wewe ni mteja kuja.
Eh.
My name is Dr. Kumar Patel. Wewe ungekuwa Mutiso ungesema nini?
Sasa Mutiso.
Mimi najua kitu moja. Natafuta huyu Muhindi pale Syokimau.
Eh.
But I know it's a scam.
Eh.
I will not deal with him.
Eh. Kwa nini?
I will deal with Mutiso.
Kwa nini?
Because Mutiso is the real healer. Huyu Muhindi ni scam. Mutiso is the real deal. Mutiso is the doctor.
Mutiso, Mutiso, Mutiso.
Mutiso is the doctor, only that he doesn't know.
Eh.